Bana, inakuwa vipi mwanahabari 254, hujambo na karibu kwenye makala hizi. Niko ndani ya gatuzi la Nairobi, maeneo ya Dandora. Siku ya leo naweza sema niko na bahati angekewa, kwa maana nimekutana na afisa chapakazi ambaye anajulikana kama Denoh. Ni jamaa ambaye yuko na mbwembwe balaa.
Haya, baada ya Nairobi Starlets kupata medali za shaba, up next
Kwa hiyo siku ya leo nataka kujua inakuwaje ile hali ya yeye kupata mshukiwa kama anatekeleza uhalifu alafu anamuwajibisha.
namba 2 watapata medali katika kitengo cha
Inakuwaje mzee?
Ah, mimi niko poa sana bazenga yangu, nashukuru.
kinadada. Asante sana gavana
Naam.
Labda wewe.
Mimi niko shwari zaidi mzee.
04
Ehe, nashukuru manze leo tumepatana.
Naam.
Thank you for the chance kunipatia tubonge na
Gavana Alan Johnson Sakaja anawavisha
Ehe.
wewe. Karibu sana, feel free.
medali Nairobi Starlets.
Mimi nimefurahi sana bana. Ningependa tu kujua zile udambi huo unafanya baada ya kumshika mshukiwa huwa inakuwaje?
Wanaongozwa na kocha wao anajulikana kama Monao.
Kitu ya kwanza ni nature, unaona?
Hawa Nairobi Starlets walimaliza namba 3 katika competition,
Na mimi sipendange kuona msee akiwa anaumia, unaona?
Naam.
na baada wao kupata medali basi tutaalika timu iliyomaliza katika nafasi ya pili.
Ule kijana mimi alikuwa anajituma, alikuwa shughuli, mimi sikatai. Lakini sasa ile shughuli alikuwa anapiga shughuli pia sisi tulikuwa shughuli,
Haya, tusonge.
Naam.
na shughuli yetu ni ya kuzuia vitu za watu zisiibiwe, si ndio?
Timu namba 2, South Sea Queen. South Sea Queen, tusonge. South Sea Queens.
Naam.
Tuna prevent stealing, tuna prevent a lot of things and alafu we enforce law.
Twende teke teke South Sea Queens.
Naam.
So ile siku tumepata naye hapo akiwa shughuli mbaya, tukamshughulikia, lakini tulimhandle vizuri kama VIP.
Hongereni sana South Sea Queens. Pongezi sana South Sea Queens.
Hakuguzwa, hakupanguzwa.
Hakupanguzwa.
Hakupanguzwa kijana.
Unajua kule mtandaoni kuna watu ambao wanasema kuwa mshukiwa huwa yuko na faragha ama privacy.
Wanapata medali ya South Sea Queens kumaliza katika nafasi ya pili kwenye mashindano.
Lakini katika ile hali ya kumpiga picha ama kuchukua video yake, alafu baadaye video kama hizo zinaonekana kwenye mtandao wa kijamii, ni kama already umeshamhukumu.
Haya, picha pale atapigwa gavana wa timu hiyo ya Nairobi Starlets.
Okay, sijamhukumu bado. Ni mimi hupenda kueducate wasee nikitumia kamera, na
Naam.
Hii ni timu ambayo imekuwa na mchezaji anaitwa Rebecca Odato,
lazima si ati tunafanyia hao vijana wa Mukuru peke yake,
Naam.
alikuwa kwenye timu ya taifa
pia dunia Kenya mzima, unaona.
Naam.
So ule kijana kumchukua kuongea venye niliongea, nilikuwa naambia mavijana waondokee crime.
ya Junior Starlets ambayo ilishiriki michuano ya kombe la dunia kule Dominicano.
Naam.
Wewe unapiga shughuli yako, sikatai unajituma,
Asanteni sana Nairobi Starlets.
Naam.
lakini unajituma in the wrong way, unaona.
Up next, South Sea Queen.
Na hapo ndo unapata polisi wana come through, unaona.
Naam.
Ingekuwa ule jamani kumpandisha juu, ingekuwa limpandisha juu akiwa juu, unaona.
South Sea Queen walimaliza namba 2, runners up.
Ni risasi tu moja na sisi tunaondokea scene. Ma DCI ama wase wa forensic wanakuja hapo wa scene of crime, wanakuja wanamshughulikia na wanampeleka mochari, lakini mimi sikuwa nataka hivyo. Ule ni kijana ako na familia na ni kijana anajituma, ni yule tu anajituma in the wrong way.
Aha. Naam.
So mimi lazima pia ni muhimu nioneshe dunia mzima, Kenya mzima, tuondoke crime kijana, tuanze kujituma.
Tafadhali tusikwende mbele kuanzia wengine.
Kenya manzi ndo capital, Kenya ndo capital city ya Nairobi, unaona,
Photographers tafadhali.
Naam.
na kuna opportunities mingi unaweza faa ukiwa huku Kenya, unaona.
Unaweza fanya.
So ile kitu ya kumwekelea, si ati mimi nilikuwa namwanika kwa mtandao nikimchongoa, sijui naweza tumia word gani, lakini mimi nilikuwa nataka kuelimisha the other world, the other youths, tuondoke crime.
Naam. Unajua kuna wengine ambao walikuwa wanajihisi ya kuwa unamdhihaki, yaani ile hali ya kumpotezea mtu kile ambacho tunachokiita heshima. Lakini wengine pia wanasema uko tu sawa zaidi, kwa maana mshukiwa ama kama ni mwizi ambaye amepatikana kama anaiba, ni lazima awajibishwe.
Haya, up next. Up next sasa ni Champions 2024 Sakaja Super Cup.
Unaona ufanye ukose kufanya watu wataongea, unaona.
Ladies and gentlemen, introducing Shake Park Starlets.
Mimi nilikuwanga celeb sana hata kabla niingie social media pale ground. Juu mimi nasaidianga makajana sana, unaona. So hii kumweka hata sikuwa namjua.
Naam.
Lakini sasa nikakuja kapeni ni Mkamba, unaona, na
Hongereni sana
Jamaa wa kwenu.
wamusi. Lakini nikamwambia wewe acha ujinga.
Shake Park Starlets kwa kuonesha ubabe, kwa kuonesha ushupavu.
Eka tabia mbovu, anza kujituma kama makajana wengine. Ingia car wash, unaona? Chukua nduthi ya loan.
You are the champion.
Naam.
Fanya na yule kijana ukimwangalia vizuri ni kijana akona energy.
Wapi
Naam.
Sema tu kweli, si ndio?
Ndio.
So hii tabia ndogo ndogo anafanya zenye hazifai, ndio nilikuwa nataka nionyeshe mayutu wengine dunia mzima, Kenya mzima.
Asante sana gavana akiwavisha medali team number 2 South Sea Queens.
Serikali, polisi, sisi tuko ground. Na si lazima tukule pesa yako ndio tukuachilie. Jamaa tulimwachia free. Kwa sisi tulibonga naye, tulibonga pia na meja wa kwetu na akakuba, na wase wa Adisite walikuja light yao na wakatoa ka gift pale hivyo.
Wamepambana kweli kweli na kufika kwenye hatua ya fainali. South Sea Queens.
Pia Jambo Jet wamecheza kama wao.
Walitoka kitu.
Ay, wamecheza, mimi huchukua gift, si ongo.
Hongereni sana South Sea Queens.
Mimi huchukua gift.
Picha hapo, bwekse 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 bwekse.
Unajua imeonekana ni kama ulikuwa unawafanyia advert.
Mimi ni mzee kuroroa.
Picha ya gazeti, picha Instagram na hali kadhalika video TikTok.
Na ili hapa nimeingia na hiyo ankle. Pia mimi nataka ninaone, si ndio?
Naam.
Kila mzee amekula for long, pia sisi tupate chance tunaone.
Asanteni sana South Sea Queens. Asanteni sana South Sea Queens.
Denoh, matumizi ya lugha ya mtaa maarufu kama Sheng, na wewe ni afisa wa polisi, inakuwaje?
Hongereni sana kumaliza katika nafasi ya tatu. And now, and now, and now, ladies, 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 ladies,
Ni kitu nimejaribu kujitoa,
Naam.
ladies, ladies and gentlemen,
ni ushindwa. Nimezaliwa ghetto, mimi nimezaliwa huku Dandora, unaona?
Naam.
the champion,
Huku ndo mtaa mimi nimezaliwa. Kidogo kidogo mpaka kitu class 3 5 hapo hivyo tukaenda ushago.
the victor, this is Shake Park Starlets.
Sasa kusomea ushago sasa nikamaliza hadi form 4. Nikiwa Kenya pole pole, mimi nilikuwa na huku ndo nimestay, huku ndo nimegrow. Sasa unaona? Tena nikapostiwa tena ghetto. Unapata niko na challenge.
Wapewe medali, wapewe medali, wapewe medali.
Ndio hiyo lugha tunabonga kila siku, na pia ni mzuri niingiane na makajana.
Makofi kwao.
Si tunabonga na ile accent ya polisi, unaona?
These are the champions for the first time.
So ukibonga na hiyo accent kweli, mavijana watakuja kwako?
Shake Park Starlets wanakuwa mabingwa wa Sakaja Super Cup 2024.
Hawawezi kuja kwako. So lazima utafute a way utaingiana na society. Na simeona hata penye nimefika hapa.
Wow!
Naam.
Kila mzee alikuwa tu ni Afande Denoh, Afande Denoh.
This is football made in Nairobi.
Afande Denoh.
Juu naona kuna hata kama sijamsaidia one on one, Ana feel ule mute nimemsaidia
Naam.
Wanasema chanda chema huvikwa pete, na tunawapongeza kabisa.
amesaidika pia na feel tu fit akiwa na mimi.
Alafu baadaye nikagongana na video moja ambayo pia ilikuwa natembea zaidi kwenye mitandao ya kijamii. Kuna jamaa fulani ambaye alipata mkewe kama amelewa chakari na yuko na mtoto mwanawe mchanga zaidi, mtoto wa kike, ukawabeba kwenye pikipiki.
Wapi kelele jamani ya champions? Wapi kelele ya champions?
Hiyo issue nzima ilikuwaje?
Captain anakuwa wa mwisho, manake captain anapewa taji,
Mi hupenda kubelieve I'm a champion of community policing. Mi ndo champion wa community policing.
captain atapewa taji.
Juu ukiangalia hata kwa syllabus, sisi ndo tulikuwa wase wa kwanza kutrain wa community policing.
Asante sana Osman.
Sisi ndo tuliingiza ile syllabus, unaona?
Ladies, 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 ladies and gentlemen, introducing the champions,
So kufanya kazi na community, kupeleka ule jamaa kwake kusaidia bibi yake akiwa amelewa, kwangu mimi ni kitu normal. Ni normal. Sisi tulikuwa na nduthi, si most of the time tupiga patrol na nduthi.
Sakaja Super Cup 2024.
Unaona Bazenga amelemewa. Just he's a human like me.
And now, ladies and gentlemen, the
Hata mimi kesho niko na shida. Hiyo hata si mambo na polisi. Saidia binadamu, saidia mwenzako, tuache kuchukiana, unaona? Tuache kufeel ati ma beef, ma grudges, utaki kusaidia mwenzako. Unaona wasee wameona msee ameanguka mahali, wewe unaangalia. Wewe tu unaangalia tu, unataka kusaidia. So mimi ile kitu naweza ambia raia, naweza ambia mayouth to embrace love.
Naam.
Hata polisi wenzetu tu embrace love.
Wapi kelele ya Park?
Na pia kuna polisi wazuri hata kuliko Afande Denoh. Wao husaidia watu vibaya sana, unaona? So pia mayouth, pia raia wache kuona polisi kama mnya. Polisi sasa ni binadamu.
These are the champions 2024 Sakaja Super Cup.
Na hizi shughuli nafanyanga, kuna askari wako kule Loitoktok, kuna askari yako Garissa, kuna askari hata kwa hapa Nairobi, lakini hawapendi kamera.
Twende, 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 twende.
Na wao husaidia. Wao husaidia sana sana.
Asanteni. Twende kwenye jukwaa kwa ajili ya picha.
So mimi najaribu ku create a good picture, a good rapport between raia
Keno kaka, twende kwenye
Naam.
na polisi.
jukwaa pale kwa ajili ya picha gazeti kabisa.
Deno, unajihisije pale ambapo unapata kama mtu yuko katika ile hali ya kuwa chakari zaidi na ameshindwa kufika nyumbani, alafu pia ukiangalia ni mtoto wa kike na yuko na mwanawe mdogo pale bana, sijui wewe unachukuliaje swala kama hilo?
You are the champion. Hongereni sana. Hongereni sana. Sale. Washindi namba 3
Enyewe to some extent ni kama community imepotea, na the moment tulianza kusema tusukume pia our ladies waanze kupiga shughuli kama ya mwanaume. Kuna reason God aliumba mwanaume wakwa na then akatoa mwanamke kwa mbavu za mwanaume.
Wa kwanza.
Kuna reason unaona. Na sasa mwanamke akaanza kuingia kwa pombe na kuna familia.
Naam.
Ukiangalia as much as wanaume they are the head of the family, mwanamke is the tap root of the family.
Aha. Ah.
Mwanamke akishakuwa mbaya, ai, familia imesonga.
Naam. Ah.
Mwanamke anaweza toa mwanaume kwa shughuli mbaya, kwa ulevi, lakini mwanamke akishaingia kwa ulevi, mwanaume pia yeye anakuwa na stress, anaanza kuwa na aibu mingi, hajitaki kujitoka.
Naam.
Unajua wanaume wabongangi, unaona?
Naam. Naam.
So unapata ile kitu ina affect mwanaume. Na sasa ndio maana sisi kama mayouth, sisi kama polisi, sisi kama raia wenzao tunakuja kusaidia.
Naam. Safi. E bana, nimepata nafasi muru wa kupiga longalonga za hapa na pale na mpambanaji huyu ambaye anajulikana kama Afande Denoh. Ni polisi mwenye sifa kibao maeneo ya Dandora na vilevile Nairobi kwa ujumla na vilevile viungani, wale ambao wanahusika kwenye uhalifu na vilevile kuwaelimisha. Kwa hiyo ni Habari 254 na channel ya Denoh, Afande Denoh kwa heshima zake.
Napenda. Nasema aje tu watch channel 254 kila siku,
Wapi makofi yao jamani, South C?
Naam.
tupige kijana yetu support mpaka nunue gari kama huyo
Aha.
Wapi makofi yao kama huna wivu?
jamaa mwingine, si ndio?
South C Rangers.
Tuache uchuki, tupige kijana wetu support siku zote, si ndio?
Si ndio? Waambie mzee.
Kijana tumpige support, kijana kujituma huyu.
Asante.
Napenda, naona iko huko.
Thank you.
Sawa, nimeshukuru sana bro.
Okay.
Sawa sawa.
Nitakutafuta bana.